Minister wa Interior anaitwa Murkomen. Nilimuuliza swali nikamuuliza, wewe Murkomen, na wewe najua unapenda wamama. Ni mwanaume mgani hapendi wamama? Ni yule tu ako na hitilafu, si ndio? Wamama hai, tupendwe tusipendwe, tupendwe tusipendwe, vijana power, vijana power. Nikamuuliza, wewe Murkomen, kwa sababu wewe ni mwanaume na niko na ushahidi umeoa na umeoa kutoka kwetu kule Central Kenya, nani aliua wamama 42 na akaweka katika dump site ya kule Embakasi Nairobi? Akakuja bunge amevalia tai, amevalia tumiwani, ameweka hapa kwa mfuko, ameletwa na askari ya escort wengi, akasimama pale bunge akaanza kusema. Nikasema kwenda huko, kama huwezi tuambia nani aliua mama, mimi sitapoteza wakati hapo nikusikize. Nikachukua bagi yangu nikatoka. Nikasema when Murkomen will have a clear answer, who murdered women, who dumped their bodies in the Kware dump site in Nairobi, who did the murder? Nani alifunga hiyo mili kwa magunia akaweka katika dump site? Kama huna answer, usikuje kupoteza wakati bunge. Watu wa Funyula, nataka muniambie, nilikosa, niendelee nisiendelee? Niambieni ndio wasikie, niendelee nisiendelee? Niulize nisiulize? Sasa mimi nimetoka Githunguri na ni mbali sana, na kwa sababu napenda huyu Daktari Oundo sana, nampatia heshima sana katika bunge. Huyu hana makelele kule bunge, ni mosmos mosmos mosmos, na spika hawezi maliza mjadala kama hajauliza Profesa Oundo, are you okay professor? Nyinyi watu wa Funyula, you did Kenya proud by electing this wonderful man. Tumpigie makofi jameni. Hii timu ya Kenya moja hii, msiogope akina Sifuna, akina Babu, msiogope na msiambiwe ati hii ni rebel ya ODM. Mimi si wa ODM, mimi ni wa UDA na nimeungana na hawa wa ODM na wengine wa chama zingine ili tuokoe Kenya. We must salvage this country from the looters. Merciless looters who are looting money, even for women who are supposed to be going for labor. Hallelujah. Watu wa Funyula tuko pamoja. Sasa kutoka Githunguri, salamu zetu kule Githunguri na Kiambu na Murang'a na Nyeri, huwa tunasalimiana nikisema harambee, mnasema one time. Ati mnasemaje? Haya, jitayarisha harambee. Sijasikia Funyula, mnasemaje? Harambee. Lazima iwe one time, kwa sababu wamama ambao wanaenda kujifungua kwa mahospitali. Huyu Duale, Aden Duale, anaitwa Aden Bare Duale, ameanza kutupeleka kwa Duala. Yeye ni Duale wa Duala, kwa sababu according to the United Nations report, every minute in Kenya, every minute in Kenya, 3 babies are born. Every hour in Kenya, according to the United Nations report, 153 babies are born. Duale, wakati unaleta kizungumkuti cha SHA, watoto 156 in Kenya in every hour can die. When you are playing around with the SHA system, when you are playing around with grammar, kutuandikia kule kwa mitandao, when you are throwing answers right, left and center, Duale, I want to remind you, as you play with your games, 156 children are being born every hour and can die. Watu wa Funyula hai, niendelee nisiendelee?
Nilifukuzwa bunge, ninarudi tarehe 4. Mimi nataka kuambia wajumbe wenzangu hapa, Bwana Caleb Amisi, nikirudi bunge, nimesikia Mheshimiwa Clive amesema tukirudi bunge tunaanza kuweka signature ya kutoa Duale. Mimi nitaunga hawa mkono tutoe Duale katika wizara ya health kwa sababu ameangusha wamama wa Kenya. Wamama hai. Sasa kule kwetu Githunguri, na nilikuja hapa nilikuwa nataka kujua kama huku kwenyu ni kama kwetu. Kule kwetu Githunguri vijana wamesoma, wako na diplomas na degree na hawana job. Huku Funyula ni hivyo? Wacha nisikie, ni hivyo? Munakaa kama kwetu Githunguri, hakuna makazi. Sasa wewe William Ruto, mimi nilikuchagua na nilikuchagua kwa sababu uliniahidi ya kwamba wale vijana uliita hustlers utawatoa bottom uwalete up. Nataka kusikia hapa Funyula, munajisikia muko bottom ama muko up? Muko wapi? Bottom. Kama kwetu Githunguri. So William, nimekuona pale siku ingine ukisema ati wale wanasema wewe ni one term, hao hawana agenda. I want to tell you, my friend William, we have a very serious agenda with you. And the agenda is you. You must go 2027. So that we can give these young people the opportunity to be men and women of dignity in the Republic of Kenya. Funyula high. Funyula high. William, you can dismiss us. Unaona sisi ni watu ambao hawana miaka mingi. Sisi hapa Kenya moja ni watu hatuna miaka mingi. Hatuna mali nyingi, hatujaiba. William, unaweza tudharau. You can dismiss us. You can dismiss our narrative of you are a one-term president. But you cannot dismiss these Kenyans who are here in Funyula who are crying that they are hungry. You cannot dismiss the women of Kenya who are struggling with child labor when you have mismanaged the SHA system of this country. You cannot dismiss the elderly people of Kenya whom you have refused to pay their pension. William Ruto, for those very many reasons you're trying to dismiss, you are not going to dismiss that life is precious and you have ordered that our young people should be shot at the legs for asking for their right. So for those many reasons, William, you must go. For those very many reasons for William, he must. Hebu tuongee Kiingereza kidogo, hata kama hujaongea Kiingereza for a long time. Hebu fanya hivi, fanya hivi. For those very many reasons, William, you must. Bwana Udo, umenifurahisha sana, umenijenga hapa. Sikuwa nafikiria watu wanakupenda hivyo, kumbe mnampenda hivyo. Mungetaka huyu mngwana arudi bunge tena, mutamsukuma bunge tena, mutamshikilia Profesa Oundo. Wangapi wangetaka huyu Wamuchomba akuje tena kumsupport? Nikuje tena, nikuje tena, nikuje tena, nikuje tena. Na tukuje na Sifuna na Owino na Caleb, tukuje, tukuje. Very good. Kama ninaomba salamu za kurudisha Githunguri, nimekuja hapa kusupport the young people of Funyula. Congratulations wale ambao munalisha ng'ombe, wale wako na project za kuku, congratulations. Wale ambao wanataka pesa ya kuongeza kwa bodaboda, congratulations. Wale ambao wanataka pesa ya kununua vitu za kutengeneza nywele, I wish I had time, ningetengenezwa nywele hapa niende kama niko mrembo kutoka Funyula. I have.